Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi. Nataka nimshukuru Mungu tena kwa siku njema ambayo Bwana ametupa. Wala ambao mnatazama video zangu, moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nawakaribisha tena kwa video ya leo. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutumia ili tawi. Ili tawi linaitwa kwa Kizungu fertility leaf. Sasa kwa Kiswahili siwezi kujua, lakini tuna majina yake mengi kwa lugha zetu nyingi. Kama Igbo tunaita Ogirisi leaf. Ogirisi leaf. Wayoruba wanaita Ewe Akoko. Na Hausa, watu wa Hausa kabila hilo wanaita Aduruku leaf. Aduruku. Na iko na majina mengi, na hata wewe kikwenu pengine kuna vile mnaita, ni vile mimi sijui. Lakini ukienda kwa mtandao unaweza kulipata kama fertility leaf. Okay? Kwa Kizungu. Sasa lugha ya Kiswahili wenzangu mtanisamehe, siwezi kuelewa tunaweza kuliitaje. Lakini ili jani ni la si, kumbuka ili si jani la miujiza lile lenye huwa nafundisha. Hapa sasa niko nayo makavu, haya ni yale yaliyokauka. Kwa sababu pia kupata yaliyo mabichi si rahisi, lakini yanapatikana. Yaliyokauka ndio niko nayo. Haya yote huwa nayatoa Nigeria. Nayatoa Nigeria, na vitu vingi hapa, karibu vitu vyote ninatokanga navyo Nigeria. Mi mwenyewe huwa nakuwa pale, alafu ninakuja nazo zingine zikifungua ofisi yangu ya Nigeria wananitumia vitu kama alligator pepper hizi, ninatoa kule. Hapa Nairobi sehemu za Ngong Road kunalo duka linauza alligator pepper. Watu wengi wameingilia hii biashara, wameanza kuuza alligator pepper. Nataka niwahadharishe wapendwa wa East Africa na mataifa mnaonitazama, hizi alligator pepper ziko zingine ambazo haziwezi kazi ya kiroho. Unafaa uelewe ya kwamba kuna zile zinamea tu ambazo zinapatikana msituni na kuna zile ambazo zinapandwa. Sasa ile ambayo ninaongea yenye inaweza kufanya kazi ya kiroho ni ile ambayo inaitwa native, yani ya kienyeji yenyewe. Sasa wacha zile watu wanaweka wanatengeneza vitu vyao ukarabati. Sasa wa Nigeria wengi mnawajua na msije mkawasahau. Wa Nigeria wengi wana ujanja mwingi wa kuwauzia vitu feki. Wakishaona kwamba sasa watu wanataka, watu wanapenda, watu wanaifuata, wanaweza kufanya vitu feki, alafu wanauzia kitu ambao haitafanya kazi hatukitumia kwa mafundisho naipeleka. Sasa pale Nairobi Ngong Road wameanza kuuza feki. Sasa nataka kuadharisha kwamba unapoenda pale Nairobi kununua alligator pepper uwe mwangalifu, inauzwa 250 au 300. 200, 250 au 300 hii. Lakini kwangu hapa hii siuzi 200 wala 500 wala 700. Hii peke yake ukichukua kwa ofisi yangu hapa unatoa 1000 ya Kenya. Kwa nini unatoa 1000 ya Kenya? Hii yangu sijaleta hapa kuuza. Hii zangu huwa si za kuuza. Hizi zangu huwa ni za nimelete kutumia kwa kazi ya kiroho. Watu wanakuja kwangu kwa hiyo ofisi na mahitaji mengi. Watu wana mahitaji mengi, watu wananipigia ma messages zimejaa kwa WhatsApp, kwa email, kwa website. Website za hii haifanyi, usiende kule. Watapeli wamenitapeli mpaka nitengeneze tena ndio niuweke hewani. Wale wenye wanani host wameuza hiyo host yao, na wale walionunua wakapoteza ile vitu vyangu, akaunti yangu. Sasa Inabidi nitengeneze mpya. Kwa hivyo hiyo ni website haifanyi, ilikuwa inaitwa www.globalsolutionforallmankind.com. Hiyo ukiweka haifanyi, utaipata katika matangazo mengi, lakini saa hii haifanyi. Sasa watu wengi wamenifuata kwa email, kwa nini wanatafuta vile wanaweza kutatua mambo yao. Nina product ambazo wanapeana ambazo wengine hapa mnaita fake. Ni sawa, we uza yako ambayo si fake, yangu ambayo ni fake wachana nayo. Channel si yako, channel ni yangu, na hujalazimishwa kutazama. Unalazimishwa kutazama kweli? Kutazama channel na video ya mtu ni hiari yako mwenyewe, ni wewe mwenyewe uone kwamba unahitaji kutazama hii ama hauhitaji. Ni wewe mwenyewe uone kwamba itakusaidia ama haitakusaidia. Ukisikia ujumbe ambao nimefundisha hapa na hauna maana kwako, usiitoe makosa, achana nayo. Vile ulivyo mwanadamu hivyo, kuna mtu tena ambaye nayo anapendezwa nayo na akichukua itaenda kumsaidia. Sasa wewe ambao umezoea kuandika hapa na kuniambia oh, hamna chochote, hakuna chochote, hiyo ni yako. Usinihusishe kama hakuna chochote. Kuna watu wanaandika hapa wanasema kuna chochote. Sasa kuna haja gani ya kuniambia hakuna chochote? Ukijaribu na uone kwako ni fake. Kuna watu wanamuona Yesu kama mwana wa Mariam na kwao anakuwa ni mwana wa Mariam tu. Kuna wengine wanamuona ni mwana wa Mungu na kwao anakuwa ni mwana wa Mungu. Kuna watu wanamuona kama Mungu na kwao anakuwa Mungu. Kuna watu wanamuona kwamba ni mponyaji na kwao anawaponya. Kuna watu wanamuona ni mtenda miujiza na kwao anawafanyia miujiza. Vile unavyochukulia jambo ndio vile imani yako inaenda, na hivyo ndivyo itakutendea, especially mambo haya ya kiroho. Sasa utachukua ili tawi, matawi 7. Ni vizuri ukiipata uipande hata kwa boma yako. Matajiri wengi wamepanda hizi majani hizi. Matajiri wengi wako nazo, wamepanda kwa maboma. Kama umepata mbichi, hesabu matawi manne, majani manne ama 7, alafu uweke kwa maji yako ya ndoo ya kuoga, uanze kufanya kama unafua. Ukifanya vile, ile juice yake itaanza kutoka ikiingia kwa ile maji. Wakati unafanya hivyo, anza kuomba maombi ya moyo yenye huu unaomba. Unajua mimi nafundisha namna ya kuomba Mungu tu, lakini kwa njia tofauti. Kuna watu wamekuambia kwamba hii njia yenye nafundisha ni kiuganga. Hata ninaona wahubiri wengi wanasema, oh, sahii waganga wamekuja kwa mitandao wanafundisha, alafu wakati wanaelezea vitu ambavyo vinakaa kama mimi nafanya. Na ukiangalia ni kweli mitandao ina waganga, ina wachawi, ina watu wa kila aina. Lakini nilikwambia kwamba neno mganga haimaanishi neno mbaya. Neno mganga inamaanisha mtu anayeponya watu. Hata Yesu anajulikana kama mganga. Sasa kuna mganga wa kienyeji, yani mtu ambaye anatumia tiba za kienyeji, madawa haya ya mimea na nini na nini, anasaidia watu wanapona. Na mimi ninatumia mimea hiyo na vitu hivi katika masuala upande wa kiroho. Unaelewa? Upande wa kiroho kama ili tunda, ili hii mbegu sasa. Hii inaweza tumika ukitafuna tu mbegu zake. Kama una matatizo, ina matatizo inaponya tu. Hiyo ni medical, mambo ya afya. Ina mambo inasaidia tu. Hata kama unaumwa na tumbo, unajaribu kitu imekataa, Panadol imekataa, tafuta hizi, tafuta nne tu, utaona mabadiliko. Utaona mabadiliko makubwa. Hizi nne tafuta tu umeze, alafu mchana umeze tena, unatafuna ukimeza, jioni unatafuna, utaona mabadiliko. Lakini sasa mimi nafundisha nikitumia hii hii, lakini kwa upande wa mambo ya kiroho. Hii inaweza kusaidiaje kiroho? Kwa sababu kila kitu unaona katika ulimwengu wa asili ina upande wake, upande wa kiroho. Sasa mimi nimesoma kuelewa, na Mungu ananisaidia na karama na ufahamu wa kuelewa katika upande wa kiroho hichi kitu kinaweza saidiaje mwanadamu kwa masuala ambayo anapitia, na ndiyo yale mambo ambayo nafundisha. Ukichukua majani matawi haya manne, majani haya manne yafue kwa maji, chukua mbegu 7 kutoka hapa.
Uombe nazo kwa mkono, tumbuize kwa maji. Chukua chumvi ya kiroho. Chumvi ya kiroho ni tofauti na chumvi ya mawe. Tunaitanga hata ile kwamba ni ya kiroho, hii ambayo ni ya baharini tunaita sea salt. Kama hauna ile ingine ninasema tumia hiyo. Kama hauna hiyo, tumia hii ya kawaida ya jikoni ambayo imesiagwa. Japokuwa hiyo imeshachangana na madini, haina nguvu nyingi, lakini ile ya mawe iko piwa. Unaweza kutumia hiyo kama hauna ile ninasema ya kiroho. Chumvi ya kiroho nimewahi kuonesha hapa, niko nazo hapa ndani, nitakuja onyesha. Bahati mbaya siwezi kuinuka hapa kwa video kwa sababu sikuweka hapa karibu, lakini nitakuja kutoa video tena, nitawaonyesha inakaa namna gani chumvi ya kiroho, spiritual salt. Kuna kuanga na nyeusi na kuna kuanga na nyeupe, spiritual salt. Hivyo hivyo pia tuko na spiritual salt, sabuni ya kiroho ambayo inatumika kutengeneza masabuni mengine. Okay, hayo yote ni material. Ukisha changanya sasa, tuma tu maombi yako ya kawaida ukiomba Mungu. Mwambie Mungu vile unataka. Ukishamaliza vile unataka, maji yale uyaoge Jumatatu. Usiyaoge hizo siku zingine. Lakini nisikilize, kama utayaoga Jumatatu ni sawa kabisa. Na pia kama utaoga Jumapili usiku pia ni sawa. Jumapili usiku pia ni sawa. Lakini Jumatatu hasa ni mzuri sana asubuhi. Unaoga yale maji. Matawi yale unayakusanya, unayatoa, alafu unapitisha kwa kichwa yako mara 4. Kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kama kuna chochote ambacho kilifanyika kwako kinacholeta misukosuko, visirani, mikosi, laana, matatizo mengi yanaambatana wewe, kutofanikiwa, bahati mbaya, vinakufuata. Unafanya hivyo mara 4 kinyume na vile saa inaenda. Alafu unarusha na mkono wa kulia, wa kushoto. Unarusha hiyo maganda matawi yenye mebaki yale umetoa kwa nini? Kwa maji. Kumbuka kwamba zile mbegu zikuwapo ndani. Usichote mbegu ukatupa. Tupa matawi peke yake, pitisha kwa kichwa mara 4, alafu tupa. Alafu uende uoge hiyo maji. Ukishaoga uombe vile unavyotaka, useme vile unavyotaka. Mtu wa Mungu, utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Utaanza kuona mabadiliko katika maombi yako. Utaanza kuona mabadiliko kwa kazi ya mikono yako. Utaanza kuona mabadiliko kwa huduma unayoifanya. Utaanza kuona watu wanaanza kuhusika na wewe, hata wale walio na madeni yako waanze kulipa. Utaanza kuona milango inafunguka. Utaona jibu linatokea. Utaona mabadiliko, na ufanye hivyo kila Jumatatu asubuhi. Tengeneza hiyo na uombe hivyo hivyo, alafu ufanye hivyo. Utaanza kuona mabadiliko. Usisumbuke. Kila kitu kizuri huwa kinachelewa, hakijangi haraka. Na hiyo ndio process ambayo Mungu ameweka. Vitu vizuri na vya haki havikuji tu haraka kwa hatunafanya tu hivi inatokea. Lakini nimesha kuonyesha njia ambayo inasababisha vitokee. Usije ukasema oh, hii mambo inachelewa. Fanya hivyo wiki hii. Umeshachelewa miaka mingi, umeng'ang'ana, hujakutana na mafundisho ya aina hii. Sasa leo nimekutokezea, badala ya kuvumilia mwezi mzima, wengine ujipatie miezi mitatu ukifanya hivyo, ujipatie mwezi mmoja ukifanya hivyo, ujipatie siku 60 ukifanya hivyo, unaanza kusema ungetaka tu siku 3. Wengine mnatendekewa hata kwa siku 3. Wengine mnatendekewa kati ya hiyo wiki tu. Wengine mtamaliza wiki 2. Kila mmoja kulingana kipimo ambacho Mungu atakuwa amempimia, ndio utakutana huo muujiza. Mambo yataenda yakibadilika, hata utakuwa na kutamani kunipigia simu. Niangalie, mimi ni mzee. Hakuna haja ya kusimama hapa nipoteze miaka yangu, muda wangu, namjua Mungu tayari. Kwa nini nikuja hapa nikudanganye mambo ambayo hayawezi kusaidia? Utasaidika ukifanya hivi. Ndivyo ndivyo Mungu amenifanya tu niweze kuwa na ufahamu huo, niwafundishe. Nikisha wafundisha hivyo, mtapata mabadiliko katika maisha yenu.
Mtapata mabadiliko katika ndoa zenu, mtapata mabadiliko kwa biashara zenu, mtapata mabadiliko. Mtaona mambo mengi yanaenda. Hata kama wewe ni mchungaji, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kanisa liko na kuganda linakusumbua, wacha kusikiliza wale ambao wanasema ukiomba vile ninasema hivyo ni waganga, ati uchawi kanisani, ati uganga kanisani. Uganga uko wapi? Wewe uchawi ambao unauona uko wapi? Kwani maarifa ambayo yako wazi, kila mtu anaona na yaweka kwa TV hapa, kila mtu anayaona, yanasumbua nini? Hakuna vitu vya kisiri hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninawafundisha mambo yaliyo sahihi. Wengine wanasema oh, wacha tuone hiyo mambo anafundisha iko wapi kwa Biblia. Ni wewe ndio macho yako haioni. Mambo ambayo iko kwa Biblia ni mengi yanayoambatana na haya. Na ukiniambia kipindi kwamba kilikuwa ni kipindi kingine, sasa saa hii ni kipindi kingine. Hiki kipindi kingine hakuna mtu amekataza, wala Roho wa Mungu hajasema usifanye kama kipindi kilichopita. Yale maneno Mungu aliambia Adamu katika Mwanzo kwamba atakufa akifanya makosa, mpaka wakati wa Noa mtu wa saba, Adamu alikuwa bado anakufa. Mpaka Mungu alifanya agano na mtumishi wake Noa, bado Mungu watu wanakufa kwa neno lile ambalo Mungu alinena na Adamu wa kwanza aliyekuwa ashaoza. Mpaka Mungu anatengeneza agano na Ibrahimu, bado watu wanakufa. Mungu anampaka mafuta Musa, watu wanakufa. Mungu anaweka, anainua Daudi, manabii hao wanainuka. Mungu bado anainua manabii, wanatabiri mpaka mwisho pale, bado watu wanakufa kwa neno lile alilolinena kule mwisho. Mpaka hao manabii anaowatumia wote wanafuata lile neno alilolisema. Mpaka Yesu Kristo amekuja akajitwika mwili wa binadamu, ikabidi neno lile lile alilolisema kwamba utakufa, akaonja mauti. Neno la Mungu lilikuwepo, lipo na litakuwepo. Sasa hakuna vile unaweza kulibadilisha kwamba hilo lilipitwa na wakati. Musa alidhihirisha uwezo wa Mungu kwa miujiza ya kila aina, na haikuwa uchawi. Na unaona wachawi na waganga wa kienyeji wale waovu walifanya mambo ambayo inafanana na karibu kama hiyo. Ukiangalia ya Musa ilikuwa Mungu alikuwa nyuma yake. Ukiangalia ile ingine ya Farao, wachawi na nguvu za giza ndio zilikuwa nyuma yake. Unanielewa? Sasa ni wewe mwenyewe utofautishe. Wenda hii ujumbe unaokataa, lakini ni Mungu ako nyuma yangu amekuletea ili uweze kupractice. Tutakwambia nyakati hizi zilipita. Sasa saa hii tukifanya zinakuwa uganga, zinakuwa ni uchawi, zinakuwa ni ushirikina kanisani. Lakini wakati Elisha anafanya ilikuwa ni Mungu. Wakati anatumia chumvi haikuwa ni ushirikina. Yesu akitema mate, akiombea mchanga na mavumbi na mate yake na mchanga, akiponya watu na hiyo akifungua macho, haikuwa ni uchawi. Wale watu waliokuwepo wakati huo pia walibishana na yeye. Hawakuona Mungu katika maisha ya Yesu. Waliona mtu ambaye ako kinyume na Mungu, mtu ambaye hashiki maadili ya Mungu. Wakabishana na yule jamaa, lakini akasema mimi najua kitu moja, awe muovu wala si muovu, mimi sijui. Na alikuwa kipofu na sasa ninaona. Hili ndio lengo la Global Solution for All Mankind. Dr. Wilson Swahili Channel, niko hapa kwa ajili ya kupeana suluhisho, jibu na mwelekeo katika maisha. Mungu akubariki na kuelimishe. Hata watu wa Mungu wasiofunguliwa macho hawawezi kuelewa hii. Neno la Mungu linasema mtu wa mwili hawezi kuyakubali mambo ya rohoni, kwa maana ni upumbavu kwake, ama ni ujinga, foolishness, ni upuzi kwake. Lakini kwa mtu anaye wa rohoni ni nguvu kwake, anakubali, kwa kuwa mambo ya rohoni yanaeleweka kiroho. Kuwa rohoni si kuwa mtu wa dini. Waweza kuwa mtu wa dini lakini si mtu wa rohoni. Waweza kuwa hata ni pastor, mchungaji, na huna roho. We si mtu wa rohoni. Waweza kuwa ni bishop, lakini si mtu wa rohoni. Unaweza kuwa hata si mtu wa dini, lakini ni mtu wa rohoni. Spirituality si religiosity. You can be a religious person, but you are not a spiritual person. Spiritual things are spiritually discerned. Maandiko inasema vile. So nataka wewe uelewe kwamba nimekuletea kukusaidia. Fanya mambo haya kila Jumatatu asubuhi. Kila Jumatatu omba maombi yako aina hii yenye nimekufundisha. Hizo siku zingine fanya ile ulielezwa na ile umezoea. Lakini kama mambo yamekwama, jaribu hili lenye nakufundisha. Sihitaji hela unilipe hapa ndio ufanye haya. Hii ni bure tu na kupatia elimu. Mungu ameniweka hapa kwa kusudi la mtu fulani, na huyo mtu atapata kubarikiwa. Yuko Mungu upande wako atakayekutetea, atakayekupa mwelekeo. Asante kwa kunisikiliza, na asante kwa kushare hii video na watu wengine wanaoitafuta. Petro alibishana na sauti ile iliyomwonyesha maono, kimwambia inuka uchinje ukale. Petro akasema siwezi kujichafua na vitu hivi vichafu ambavyo vimekataliwa. Wanyama wote waliokuwa katika ile shuka iliyoshuka kwa maono ya Petero walikuwa ni wanyama wachafu waliokataliwa. Wote walikuwa wamekataliwa. Lakini sauti ikamwonya ikamwambia, usiite kile kimetakaswa na Bwana najisi. Kuna watu wanamngoja mlangoni, akaenda kwao, alikuwa amekataa kulingana na sheria, hawachangamani na watu wa nini? Wa mataifa. Waweza kuelezwa jambo ukafunuliwa, nikakwambia hapa vile utafanya na utoke kwa hiyo shida upate majibu, na wewe ukafikiria mchungaji wetu ama bishop wetu alituambia vitu aina hii ni waganga, ni wachawi, ni watu wa washirikina, kwa hivyo siwezi. Kumbe hujui ni sauti ya Mungu. Hakuna mtu muovu anayefanya ushirikina na kufanya vitu ambavyo vimekataliwa na Mungu anaongeanga vile naongea. Pima kuongea kwangu, chunguza kabisa roho iliyo ndani yangu, na nguvu za Mungu ziko juu ya nyuma ya maneno haya. Watu wanaingia ndege kutoka mataifa mbalimbali wakija kwa hiyo ofisi, na watu wananitumia sadaka zao, baraka zao, watu kwa sababu wanaona mambo yanatendeka kwao. Wanamshukuru Mungu ambaye ameniweka hapa. Na wewe nao uko hapo kunitoa makosa, kulalamika. Utaendelea kuwa na hiyo laana yako mpaka mwisho. Yesu akusaidie na kuondolea mzigo huo, akupatie macho ya kiroho ufunguliwe, uelewe ya kwamba kuna watu wanaomba tu na mambo yanatendeka. Kuna wengine wanaomba na wanatumia maji na mambo yanatendeka. Kuna wengine wanatumia vitu mbalimbali na mambo yanatendeka, na wote wanatumiwa na Mungu mmoja ambaye amewaweka pale. Hii ni generation yetu, na hii ndiyo kipindi yangu. Haya ndiyo nitakayonena, na nikisha nena yataleta faida kwa mtu, jibu kwa mtu, mwelekeo kwa mtu, na amani kwa maisha ya mtu. Karibu sana kwa video yangu ingine itakuja. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Nawapenda nyote, na shiriki video zangu na upende. Share na watu wengine, zina mambo yatakayosaidia watu. Asante. Barikiwa.